Tuko kwenye mradi wa maji wa Ruvu Chini. Ni mradi mmojawapo ambao unasaidia kuongeza hali ya upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam, na matarajio ifikapo mwaka 2023 ni jiji la Dar es Salaam kupata maji safi na salama kwa 100%.
Mageuzi kwenye sekta ya maji.
Tuwasikilize wataalamu wenyewe wanasemaje.
DAWASA kiujumla tunalo jukumu la kutoa huduma ya maji safi na salama, lakini vile vile kusimamia usafi wa mazingira kwa jiji la Dar es Salaam, lakini vile vile mkoa wa Pwani, maeneo kadhaa, pamoja na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga. Tumefanikiwa mpaka sasa hivi kutoa huduma kwa wananchi kwa 92% ya eneo letu la huduma. Hapa tulipo tupo kwenye mtambo wa Ruvu Chini. Mtambo huu ni mtambo unaozalisha maji takribani lita milioni 270 kwa siku. Lakini kabla ya hapo mtambo huu ulipanuliwa mwaka 2013. Kabla ya hapo ulikuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 180 kwa siku. Kwa hiyo tangia kupanuliwa kwake mpaka leo hii umesaidia kwa kiasi kubwa kupunguza kero kubwa ya maji kwa wananchi wanaoishi maeneo ya kuanzia Bagamoyo mpaka Chuo Kikuu, lakini mpaka Kigamboni, na kwa sehemu fulani maji yanafika mpaka Mbagala, Temeke mpaka Mbagala. Tumetoka kwenye mtambo wa Ruvu Juu ambako na kwenyewe vile vile ulifanywa upanuzi mwaka 2016 kuongeza kiwango chake kutoka lita 82 milioni kwa siku mpaka kufikia lita milioni 196 kwa siku, ambayo na yenyewe imesaidia kuondoa kwa kiasi kubwa kero za upatikanaji wa maji kwenye maeneo yote yanayohudumiwa kutokea Mlandizi, Kibaha, Kimara, Kilungule, Tabata, Kinyerezi kwenda mpaka Pugu, Kisarawe, Ukonga. Kwa hiyo tunasema sisi kama DAWASA tunaazimia kuondoa kero ya maji kabisa kwa jiji la Dar es Salaam kufikia mwaka 2023. Tuna mipango mingi ya kufikia kwenye hilo eneo. Tunayo miradi mingi inaendelea sasa hivi katika kila kipande cha jiji hili mpaka Kimbii kwa maana ya Kigamboni, Mkuranga, huko eneo la Ukonga kote miradi hii itakapokamilika basi tuna uhakika tutakuwa tumefikia azma na tutafikia lengo lile la utekelezaji wa ilani ya chama kinachotawala.
Kipekee naendelea kupongeza wenzetu wa DAWASA kwa namna ambavyo wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Utendaji wa kazi unajidhihirisha kwa mazingira namna ambavyo sote tumeyaona. Mazingira kwanza ni masafi, yanaridhisha kuona kwamba wanadamu wana uwezo wa kutumia haya maji yakiwa safi na salama. Lakini vile vile naendelea kusema tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Fedha ambazo zinaletwa kupanua miradi hii ya maji zote zinatoka serikalini. Kwa hiyo tumshukuru Rais kwa kuruhusu hali ya upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam, lakini vile vile kwa mkoa wa Pwani inaendelea kuboreshwa. Na kama tulivyosikia wataalamu wanatuambia kufika mwaka 2023 jiji hili la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani tunatarajia kero ya maji sugu ambayo imekuwa kwa muda mrefu inakwenda kuisha. Maeneo yote ambayo bado hayajafikiwa na maji, tuendelee kuwa na subira. Tulikotoka ni mbali, tunakoelekea ni karibu sana. Muda sio mrefu maeneo yote tutapata maji bombani na wananchi wote tutaendelea kufurahia hii tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, kwani vyanzo vya maji vina maji mengi ya kutosha. Lakini tunachohangaika sisi serikali ni kuona tunayapa ubora maji haya kwa kuyatibu, lakini vile vile kuyaelekeza kwenye mabomba ili wananchi waache kutembea umbali mrefu sana kufuata kule kwenye mito, kwenye maziwa na kuona kwamba maji sasa yanasogezwa kwenye makazi ya watu. Hivyo niendelee kutoa rai kwa wananchi namna ambavyo tunaendelea kuongeza bidii ya kuona usambazaji wa maji unaendelea kuboreka, na wao wawe sehemu ya kutunza miundombinu ambayo serikali tunajenga. Kwa hiyo kufikia mwaka 2025 Kadiri tulivyoweza kuahidi tukiwa kama chama tawala, Mheshimiwa Rais alipita akisema kufika mwaka 2025 maeneo yote ya mijini tutaweza kutoa huduma ya maji kwa asilimia 95 na zaidi, na maeneo ya pembezoni kwa maana vijijini yatapata asilimia 85 na zaidi. Hili tunaliona bayana linakwenda kukamilika. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, ana nia njema, amejieleza vizuri, yeye ni mama maji na anachukizwa kuona mwanamke anabeba ndoo kichwani.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.